Wakati walipiga kelele sana kwa social media, mambo yamekuanza kuwa mazuri, hayajakuwa mazuri 100% at least. Na kwa sasa niko na watoto wangu Sky na Dani, niko na wao. Ni vile wanaogopa kamera sana, wanaona kamera wanaruka, maana comments zile vile zinakujanga. So wako hapo, na Mungu abariki sana msichana ambaye ako UK ambaye alipiga kelele social media. Sasa wako sasa, nituendelee kuwaombea polepole Sky, ili mawazo ya shetani yafanye nini, iwatoke. Bado wako na mawazo ingine hapo, waendelee kutokwa na hiyo mawazo polepole polepole. Unajua healing is a process. Wangapi wanasema ni ukweli? Healing is a process. Useme sasa, mbona niliwaona na mzai tena wako wapi sai? Healing is a process, lazima wapone polepole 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 mpaka wakuwe wako sawa. Amen, na wawe wako sawa. Tumekuwa na wao weekend, bado tuko na wao and they are good. Na hilo jambo tu ningetaka kuuliza huyo mzee mwingine ako na watoto wake, lakini ashughulikii wake. Nini ameona nzuri kwa watoto wangu? Hai. Eh? Anaona wangu wako sawa. Na wabunge, members of parliament fulani huko, sitaki kuwataja majina na wananitaja mimi majina, lakini wao ndio wana support huyo mtu. Tafadhali leave my children alone. Nataka kujilelea watu wangu mimi mwenyewe, nataka kuwakemea mimi mwenyewe. Na kuna watu wanasema Pastor Kanyari, you don't be harsh with your kids. Me, I'm an African man. Mimi sio mzungu, hao ni watoto wangu. Hakuna vile nitapembeleza mtoto nikosea anakosea, nitamwambia ukweli ili hata akipotea atajua nilimwambia ukweli. Na ndio maana nilicancel safari. Kuna safari ilikuwa ya kwenda Dubai ya mtoto wangu, and I have cancelled it. Nikasema no, kwanza tuelewane kwanza, tuelewane lugha kwanza. Tukishaelewana lugha kwanza, mtaenda huko mnataka, lakini kama hatuelewani, tunakaa na nyinyi Kayole. Ile nilianzisha kuhusu watoto wangu, na nashukuru sana watu wa social media ambao wamepiga kelele kuhusu watoto. Watoto walikuwa wamekaa 3 weeks bila kwenda shule. For 3 weeks watoto wangu hawako wameenda shule kwa ajili ya deni ya 500,000. But baada ya kelele ya social media, saa hii hamuoni watoto wangu katika TikTok wako shuleni. Kwa hivyo nashukuru. Kwa hivyo ninashukuru watu wa social media, kina Akothee na kila mtu ambaye ameshout, mtu ambaye anapenda watoto wangu amepigana, na hata kotini wamekubali kutusikiza na wako wanatusikiza, lakini saa hii wametusikiza.
Kuna laini.
Nimeenda koti ya kwanza, sasa kuna kesi ingine ya kotini next week, so tunaendelea vizuri. Ambia jina yako, tunaendelea vizuri.